ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Mekuwa na moyo kwa Mola Qadir, yote nitendayo yeye ni Ghafur. Mekuwa na moyo kwa Mola Qadir, yote nitendayo yeye ni Ghafur. Njia ya Mola Karima ndio iloniokoa, niliporudia nyuma
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, ndugu zangu katika imani, watazamaji wa Mahaasin TV, leo tumekutana tena katika kipindi chetu adhim, kipindi cha Ijue Dini Yako. Kipindi hichi kwa kweli kina faida kubwa sana, mambo ambayo tunatakiwa tujue katika dini yetu, hasa ndio tuna mazungumzo yetu katika kipindi hichi. Sasa leo ndugu zangu katika imani, kwa mapenzi makubwa kabisa na kwa mahaba ya watazamaji wetu, leo tumeleta kipindi kingine ambacho ni kipindi adhim na muhimu sana sana sana. Nacho si kingine, leo tutatazama adabul akli washarab, adabu ya kula na kunywa. Kwa nini watazamaji tumeleta kipindi hichi? Wengi katika Waislamu na hasa sisi ambao tumejinasibisha katika Uislamu moja kwa moja, pengine tumezaliwa katika Uislamu, baba na mama, hatukuufuata Uislamu kama vile walivyofuata masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunajisahau sana sana kwa sababu sisi ni wazawa katika Uislamu, tunaona sisi hatuna haja ya kujifunza mambo. Kwa hiyo leo tumeleta kipindi hichi ili tuangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha vipi katika kula na kunywa. Tuangalie hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo inatufundisha namna gani tule na namna gani tunywe. Tuangalie hadithi ambayo imepokelewa na Amr ibn Abi Salama. Watazamaji, Amr ibn Abi Salama huyu alikuwa ni mtoto wa kambo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye amemkuta naye Ummu Salama. Amr ibn Abi Salama anaipokea hadithi, anasema kuntu ghulaman inda Rasulillah au fi hijri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nilipokuwa kijana mdogo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikiwa katika malezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kanat yadi tatishu fi sahfa, mkono wangu ulikuwa hautulizani katika sahani, unakula mara hapa mara pale mara huku mara huku. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakamata mkono wangu akasema, ya ghulam, ewe kijana, samillaha, sema bismillah. Kwa hiyo hapa tunapata adabu ya kula ni kusema bismillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaukamata mkono wake akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, samillaha, sema bismillah, wa kul biyamini, kula kwa mkono wako wa kuume, kula kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalik, na kula kile chakula kilicho mbele yako. Usiwe mara unakuja huku kula kwa mwenzio, mara kule, kula kilicho mbele yako kama chakula cha aina moja. Kama chakula ni aina tofauti tofauti, kama wanavyosema watoto wa mjini, msosi drafti, basi utaweza kula kule na huku. Lakini kama chakula cha aina moja, basi unakula pale ambapo panapokuja na wewe, panapokuelekea ndio unatakiwa ule. Usiwe unakula mara huku mara kule. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha kijana samillaha, aseme bismillah. Hiyo ndo adabu ya kula, aseme kusema bismillah. Unaweza kuikata bismillah hivyo hivyo au ukaendelea kusema bismillahir rahmanir rahim. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kul biyamini, kula kwa mkono wako wa kuume. Alafu akamwambia wakul mimma yalik, kula kile kilicho mbele yako. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna gani ya kula na namna gani ya kunywa. Lakini kwa masikitiko makubwa kabisa, makubwa kabisa, Waislamu utawaona wanakula sivyo kabisa namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Kuna watu leo wanakula ovyo ovyo, chakula kinatoka mdomoni huku Mpaka kinyaa kukaa naye. Kuna wengine wanaokula kwa mkono wa kushoto, kuna wengine wanakula kwa mikono yote miwili, mkono wa kulia na mkono wa kushoto, kama vile mtu ambaye anayekula na kunywa mathalan, anakunywa na kula, atakunywa kwa mkono wa kulia, atakuja kula kwa mkono wa kushoto. Kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kula kwa mkono wa kushoto. Kwa nini? Kwa sababu ash-shaytan la'natullahi alayhi, yeye anakula kwa mkono wa kushoto. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ash-shaytanu ya'kulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi, anakula kwa mkono wake wa kushoto na anakunywa kwa mkono wake wa kushoto.
Mekuwa na moyo wa Mola Qadir, yote nitendayo yeye ni Ghafur. Mekuwa na moyo wa Mola Qadir, yote nitendayo yeye ni Ghafur. Njia ya Mola Karima ndio iloniokoa, niliporudia nyuma kutaka kusamehewa. Njia ya Mola Karima ndio iloniokoa, niliporudia nyuma kutaka kusamehewa. Mola ulo muadhama ya waja wayaelewa, sote tu wako watumwa, twaomba kukubaliwa. Mola ulo muadhama ya waja wayaelewa, sote tu wako watumwa, twaomba kukubaliwa. Mimi mja mekubali ya kuwa nimepotea, na mema kuyabadili, maovu kukufanyia. Mimi mja mekubali ya kuwa nimepotea, na mema kuyabadili, maovu kukufanyia. Lakini nimewasili kwako, nimekujilia, nataraji nikubali, milango nifungulia. Lakini nimewasili kwako, nimekujilia, nataraji nikubali, milango nifungulia. Mekuwa na moyo wa Mola Qadir, yote nitendayo yeye ni Ghafur. Mekuwa na moyo wa Mola Qadir, yote nitendayo yeye ni Ghafur. Maisha yalo mazuri ni mema kujifanyia, hiyo ni njia ya kheri, peponi itakutia. Maisha yalo mazuri ni mema kujifanyia, hiyo ni njia ya kheri, peponi itakutia. Ilahi nami nikiri, nipate fuata njia, uniepushe na shari, unipe nami hidaya. Ilahi nami nikiri,
Na vile vile ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anatueleza tule kwa mkono wa kulia na tuanze kusema bismillah, kwa sababu kusema bismillah unamfukuza huyu sheitan kushiriki na wewe katika chakula. Unamfukuza sheitan kushiriki katika wewe na wewe katika chakula. Kama ukusema bismillah, kwa hiyo utakuwa umeshiriki na sheitani katika kula. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyatoa mafundisho haya mazuri kabisa, mazuri kabisa. Kwa hiyo tunatakiwa sisi Waislamu wenye ghera na Uislamu, tumezaliwa katika Uislamu, tujifunze na tuelewe mambo haya. Kwa hiyo kupitia kipindi chako adhim hiki cha Ijue Dini Yako, leo tumeleta habari au tumeleta mafunzo hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kula na kunywa, ili tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa anakula na vile namna anavyokuwa anakunywa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo muallimul umma, yeye ndiyo muallimul umma kama anavyosema yeye mwenyewe, anathibitisha kwa kusema bu'ithtu mualliman, nimeletwa kwenu kuwa ni mwalimu. Sasa mwalimu lazima tufate mafunzo yake. Sasa sisi Waislamu ambao ni wazawa Narudia tena kusema wazawa, Waislamu wazawa, sisi hatutaki kujifunza Uislamu halisi. Uislamu halisi ndio huo ambao nimeuelezea hapo, sio ule ambao mtu anakula kwa mkono wa kushoto, anakunywa kwa mkono wa kushoto, au anakula kwa mikono yote miwili. Huo sio Uislamu. Na hakika mambo haya madogo madogo tunayoona sisi ni madogo kwetu, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa, kwa sababu kitu kidogo ndicho kinatengeneza mlima, mlima, matokeo yake mazoea yanakuwa sasa ndiyo ada. Mpaka kuna watu leo wanazungumza hadithi za uongo kwa kusema millatul biladi sheria. Haiwezi kuwa millatul biladi sheria. Hii si hadithi, isipokuwa ni msemo tu wa mtaani, mtu akaona tu ajifurahishe, ndipo akasema millatul biladi ash-sharia. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wa Mahaasin TV, kwa mapenzi makubwa kabisa na kwa ghera kabisa tumeleta adabu al-akli washarab ili muone namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anakula kwa mkono wa kulia na anakunywa kwa mkono wa kulia, kutokana na hadithi hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza kwa mtoto wake wa kambu, mtoto wake ambaye aliyomkuta kwa Ummu Salama kwa mapenzi kabisa.
Mekuwa na moyo wa Mola Qadir, yote nitendayo yeye ni Ghafur.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mekuwa na moyo wa Mola Qadir, yote nitendayo yeye ni Ghafur. Njia ya Mola Karima ndio iloniokoa, niliporudia nyuma kutaka kusamehewa. Njia ya Mola Karima ndio iloniokoa, niliporudia nyuma kutaka kusamehewa. Mola ulo muadhama ya waja wayaelewa, sote tu wako watumwa, twaomba kukubaliwa. Mola ulo muadhama ya waja wayaelewa, sote tu wako watumwa, twaomba kukubaliwa. Mimi mja mekubali ya kuwa nimepotea, na mema kuyabadili, maovu kukufanyia. Mimi mja mekubali ya kuwa nimepotea, na mema kuyabadili, maovu kukufanyia. Lakini nimewasili kwako, nimekujilia, nataraji nikubali, milango nifungulia. Lakini nimewasili kwako, nimekujilia, nataraji nikubali, milango nifungulia. Mekuwa na moyo wa Mola Qadir, yote nitendayo yeye ni Ghafur. Mekuwa na moyo wa Mola Qadir, yote nitendayo yeye ni Ghafur. Maisha yalo mazuri ni mema kujifanyia, hiyo ni njia ya kheri, peponi itakutia. Maisha yalo mazuri ni mema kujifanyia, hiyo ni njia ya kheri, peponi itakutia. Ilahi nami nikiri, nipate fuata njia, uniepushe na shari, unipe nami hidaya. Ilahi nami nikiri, nipate fuata njia.
Ndugu zangu watazamaji wa Mahaasin TV, yule ambaye au huyu ambaye amekula kwa mkono wa kushoto na amekunywa kwa mkono wa kushoto au aliyokula kwa mikono miwili, kwa kweli amefanya makosa makubwa. Lakini aliyokula kwa mkono wa kulia na akanywa kwa mkono wa kulia, akatumia mkono mmoja tu kula, kama vile anakunywa alafu anaweka, anachukua ndazi anakula. Kwa hiyo huyu ndiyo amefanya sahihi mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyafunza. Kwa hiyo huu ndiyo Uislamu. Ama huyu aliyofanya hivi, huyu aliyokwenda kinyume, Huu haya sio mafundisho ya Uislamu. Mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, mpaka hapa ndiyo mwisho kipindi chetu cha Ijue Dini Yako. Kwa hiyo na matumaini yangu makubwa umefaidika sana na mafundisho haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika kula. Matarajio yangu utakuwa umebadilika sana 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 kutokana na mafundisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika kula na kunywa. Matumaini yangu utafuatilia vipindi vijavyo insha Allah biidhnillah. Mwalimu wako, shekhe wako Umar Mzee Abdurrahmani Chamtungi. Ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mekuwa na moyo wa Mola Qadir, yote nitendayo yeye ni Ghafur. Mekuwa na moyo wa Mola Qadir, yote nitendayo yeye ni Ghafur. Njia ya Mola Karima ndio iloniokoa, niliporudia nyuma kutaka kusamehewa. Njia ya Mola Karima ndio iloniokoa, niliporudia nyuma kutaka kusamehewa. Mola ulo muadhama.